MZEE Kadege, kwema?
Ah, namshukuru Mungu sijambo bwana.
Hongereni kwa paredi la kihistoria.
Bwana we. Wewe uliona balaa lile?
Niliona.
Yaani ilikuwa bonge la sherehe, bonge la sherehe mbali haijawahi kutokea. Lakini sherehe yetu imekuja kutuharibia wale Simba. Jamaa Simba nyinyi. Na mimi kila siku nasema Simba mimi siwapendi mwenzenu mimi. Yaani kila siku nasema Simba siwapendi.
Kwa nini?
Wewe umeona walichokifanya pale Jangwani? Leo mimi nimepita pale, yaani pale Jangwani pote pananuka mavi, tunanuka mamikojo tu pote pale. Wameenda kukojoa mamikojo pale mpaka Wachina wale walikuwa wanajenga chini chini ya uwanja kule wako chini, Wachina wanajenga wapi? Wote wameona mamikojo yao, mamikojo na mimavi tu.
Ah, kumbe kuna Wachina
Ay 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 ay. Wachina leo wametoka leo wanasema tutaki tujenga tena. Kuna mavi chini na mamikojo huko. Yaani mamikojo nakwambia mtu amekojoa amekunya pale ovyo ovyo nakwambia ameharibu mazingira pale. Jangwani sasa hivi kuna nzi jamani. Simba hao. Simba ameenda kunya pale yani manzi hivi, manzi yamejaa manzi nakwambia hivi. Yaani manzi kibao pale Jangwani rafiki yangu. Mpaka Wachina wanataka kukasirika yani.
Poleni sana.
Yaani jamani mimi nisemeje? Simba bwana, yaani Simba watufuatafuata hawa. Kombe lenyewe hawajachukua kombe, chukua kombe la Ndondo Cup, kombe la ajabu ajabu tu lile, wanakwenda kutolea fujo si pale mjini. Kombe gani lile? Kombe tumechukua sisi mabingwa wa Tanzania. Yaani leo akitoka mzungu huko Ulaya wapi, akija hapa anakwambia kabisa bingwa Yanga, sio mtu mwingine. Lakini wao wamechukua kombe la Ndondo Cup, wanakwenda kuleta mimavi pale kuweka mikojo bwana. Na tumewapa siku tatu. Leo ndio siku ya tatu mimi ninavyoongea hii. Leo ndio siku ya tatu.
Tatu.
Tukiona leo mpaka leo hawajakwenda kutoa pale. Hawajakwenda kutoa pale kinyesi chao. Hawajakwenda kusafisha pale. Mimi nakwambia kitakachowakuta watajua wao.
Pengine hatua gani mtachukua?
Hey, sisi ndio wazee wa Yanga. Sasa ikiwa mimi mzee Kadege, kuna mzee Msumi, kuna mzee Kipepeo, kuna wazee wengine kina Mamnyeto, sio kina nani wote hao. Kuna mzee anaitwa mzee nani, mzee Mpaka. Tumeshakaa kikao sisi kuambia waliofanya hivi tunao. La sivyo waombe msamaha na watoe pale kila kitu kilichokuwepo pale. Ili Wachina warudi endelee kujenga uwanja pale. Wachina wako chini kwa mnakojoa mikojo ya nini?
Wametia nuksi.
Tena kubwa. Kwa sababu unataka kujenga uwanja hapa uje kutokea hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Mimi nakwambia mama yangu mzazi. Kama ulikiona kiwanja kilichocheza jana Morocco na nani wale kule nchini Marekani kule. Marekani kule ndio kile vile ulivyokiona kiwanja cha Marekani kile. Ndio kitaka kushuka pale Jangwani pale. Sasa China amekasirika sasa kwa sababu amemikojo na mavi pale. Nzi wamejaa pale kwamba kuna nzi jamani Jangwani. Jamani Jangwani kuna nzi. Jamani Jangwani kuna nzi jamani, ameleta Simba nzi. Wewe umeona mavi alokunya? Mimi mpaka sikuamini nikajua amekunya tembo au binadamu wa kawaida hawa. Mavi na kama yamejaa mavi yamejaa mavi yamejaa mpaka kwenye masable mule. Jamaa wana mavi hawa. Jamani Simba ana mavi nyie. Mama yangu we. Simba ana mavi jamani. Huwezi kuamini yani haki ya Mungu.
Na baada ya hapo tumeona msemaji wenu Ali Shabani Kamwe ameanza kutembea na mafuta na amesema hayo ni kwa ajili ya mashabiki wa Simba.
Na ni kweli kama kaanza hivyo balansi kampeni hiyo hiyo tu. Sasa tangazia wanachama wote na wazee. Sasa sisi wengine wazee ndio shida hiyo. Lakini mimi ningekuwa kijana mimi ningetembea na mafuta kwa kweli. Lakini sasa mzee mtu unashindwa kufanya sio ufanyaje sijui. Kwa hiyo vijana wafanye hivyo kama msemaji kasema hivyo, dawa ndio hiyo basi nchi nzima watembea na mafuta. Wewe utakwenda kunywa mimavi pale. Mamikojo pale, akwambia umetuharibia wewe. Kwanza kuna story yao moja nimesikia mimi Mangungu ananifurahisha. Mangungu ananifurahisha jamani. Kasema sema nataka kutoa si mabodi ya ligi si nani wale magumashi magumashi. Awe yeye tu Simba endelee kufanya vibaya. Anataka kuchukua yeye tu Mangungu atambe yeye tu pale. Awe ndio mwenyekiti ambaye hana mfano. Na atoki pale Mangungu kasema atoki mpaka dunia inafika mwisho. Anasema nataka kuwatoa si nani si wadhamini si nani. Toa wadhamini wote hao. Wadhamini ataweka wengine anajua yeye. Mo toa si ruti toa. Wanajaribu timu wanaletea wanaongopa ongopa wanaletea mabasi timu hizo mabasi. Timu hizo sasa kufikia ni kununua ndege, sio mabasi. Na ndio maana umekaa kimya Yanga. Wakinunua mabasi manne matano haya mashabiki tu. Wanataka kununua ndege Yanga sio mbili au tatu nne. Sio tena mambo ya mabasi, mabasi ya nini sasa? Mabasi ni kwa kampuni ya Budi. Sisi tupo kwenye ndege sasa hivi. Ila Simba bwana, basi mimi nakwambia katika jambo mimi limeniuzi, katika jambo mimi limenikera. Juzi alikwenda kunya kunya pale. Yaani imeniuma hiyo. Jamani mimi nimechukia mimi.
Walipewa ruksa na msemaji.
Si ndio yule mwenye balaa na yule msemaji ambaye mwenye mkosi wa achukui makombe makubwa.
Kwa nini ana mikosi?
Wewe umeona kachukua kombe gani kubwa zaidi makombe ya Toto Cup ya Zanzibar tu. Wewe ukisikia kombe kachukulia Zanzibar. Kila kombe achukulia Zanzibar tu. Yaani kombe lake tu Zanzibar tu. Umeona makombe yote makubwa atabeba Yanga tu. Sasa wanalia mwaka mitano mfululizo hivi. Na sio mitano mfululizo, alifika mpaka 2040 50 huko. Wao watambulia kwenda kunyaga tu pale. Watafanya kazi ya kunya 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 makombe wachukue ngo. Na hivi kuna msemaji wao mmoja si nani walikuwa wanamuita si mzee wa mabomu si nani. Anasema kila Jumapili anaenda kunya pale. Waende wakanye na uwanja unajengwa taarifa yake. Asiende pale mimi kwa mama yangu mzazi.
Pengine hii inaweza ikawa mojawapo ya hasira pengine kufanya hivyo kwa prove wrong watu.
Si ndio na uchungu na wewe miaka mitano mfululizo unachukua makombe sie. Ndio maana kujaza minzi pale mimavi. Wewe kuna nzi Jangwani. Jangwani kuna nzi jamani. Wewe hujapita Jangwani kumbe mwandishi habari eh.
Jangwani sasa imejaa manzi, nakwambia manzi tu. Yaani manzi tu.
Ya.
Mimavi inanuka tu pale. Wameharibu Simba. Afa bodi ya ligi. Mimi najiuliza bodi ya ligi wako wapi? Kwa nini usiende pale kuangalia mazingira yale, manzi yamejaa Jangwani? Uchafu umejaa Jangwani. Uchafu umefanywa na Simba jamani. Naso faini hizo wanapigwa Yanga tu. Kwa nini wasifanye wasipige faini? Kwa nini wasikamatwe waliofanya hivyo?
Mzee.
Sio wanajulikana. Clip zao si zipo. Ah, mimi nashangaa sana taratibu. Piga faini bilioni 800 huko. Walipe hata bodi ya ligi, sio walipe nani, sio bodi ya ligi wapige faini Simba kwa kuchafua mazingira pale. Au wale mabwana afya wale sio mazingira sio nini wale wa mkoa wale. Waende pale wakaangalie manzi na mimavi iliyojaa pale. Wachina wanataka kususa kutujengea uwanja sisi. Mimi nimechukia wewe. Mimi nimechukia. Mimi nimechukia kwa swala hili. Jamani Simba siipendi mimi. Jamani katika timu ambayo siipendi mimi Simba kutokana na mambo yao. Ndio maana naambia tu kila siku hawa sisi sio wapinzani, sio wapinzani wetu, hawa wabaya wetu. Unaona wanavyotuharibia mpaka mjini afu wanaharibia mimavi. Wewe mjini pale kwenda kunywa mimavi kaa tembo pale. Ha? Yaani kwa Simba na matatizo jamani. Jamani Simba na matatizo. Jamani Simba na matatizo jamani.
Mzee Kadege,
Hey. Ah.
pengine unaona paredi gani lilifana zaidi ukizingatia upande wa pili walikuwa na gari mbili za Iringa?
La Yanga hajawahi kutokea, la Yanga halijawahi kutokea katika maparedi yote toka dunia ianze. Yameanzia Karume pale. Watu wamejaa, sijawahi kuona mfano. Watu nakwambia barabara zima zimefungwa, mapolisi, mafarasi, sijui nini, yote njiani. Tuwatamba sisi tu. Wewe si unaona mimi mwenyewe mzee Zakaria ninavyotamba mimi. Nimetamba mpaka Wasafi sijui nini huko mpaka Azam TV huko. Natamba tu moja kwa moja msafara kufika Jangwani, hatuna vurugu sisi. Hatunyi sisi. Hatukonyoi kwenye maeneo ya watu sisi.
Na mlipita pale Msimbazi.
Safi kabisa, tukamwambia tukombeleni nyinyi jaji ya mchukui kombe nyinyi. Kwanza na Azam sinashangaa Azam. Nani niliwaambia Azam? Niliwaambia hao wenyewe mnalazimisha mnatukatalia sisi wazee kutupa timu hiyo. Kutukabidhi tukafanya mambo yetu nyinyi mshinde. Mnajifanya kwamba nyinyi unaona mmejifunga sasa. Maana Azam hajafungwa unajua Azam kajifunga.
Kujifunga.
Wao wabishi. Sisi tunataka tufanye mambo ili wachukue kombe, wao wanakwenda kuswali. Muda ukishafika muda wa mpira, acha mambo ya kuswali swali, utakosa makombe. Makombe hataki na mambo ya kuswali swali. Wanataka wao ufanye kazi ya mpira tu kwenye mpira kuswali baadaye ukishachukua kombe. Kwani sisi hatuswali? Sisi tunaswali kuliko mtu mwingine, hata swali 8, acha 5. Tunaswali kweli kweli sisi. Lakini baada ya kuanza kuchukua makombe, ndio wote misikitini, watu makanisani, watu wapi, kwanza tupate kombe.
Kombe.
Sasa unachanganya na swali tena unataka na kuchukua kombe, utachukuaje kombe la kuswali swali? Ndio yale waliokuta Azam ya. Pigwa goli la kujifunga wenyewe hiyo. Rudi rudi na wewe, rudi rudi na wewe, rudi na wewe, mpira umekwisha, Simba bingwa sasa napata tabu na kupata mimavi sisi. Yaani kufunga fungu Azam, mavi tunapata sisi. Jamani sisi tuna mkosi.
Shida zenu
Tuna mkosi na Simba jamani. Tuna mkosi na Simba. Tuna mkosi na Simba sie. Simba anatufuatafuata jamani. Simba anatusumbua sisi. Bwana imeniuma hiyo.
pole ni sana.
Eh. Hey. Katika kitu ambacho kimeniuma ndio hicho. Wewe huwezi kutoka huko na mimavi mkala miai si baba pai si manini mkaja kunywa Jangwani kweli?
Kama imekuuma pengine unataka kuchukua hatua gani?
Nimekwambia hivi, leo si siku ya tatu.
Ehe.
Leo si siku ya tatu. Tunaongea siku tatu zingine ziwe sita. Wakatoe pale. Kwa sababu mavi bado yako pale. Manzi bado yako pale. Wakisafisha kabisa waje na masabuni si maomo si wasafishe kabisa pale tukute kama kulivyokuwa. Wewe umechafuka mpaka rangi yako umekunya mpaka kwenye rangi. Kwenye rangi ya Yanga kwa mnaenda kutia mavi kweli. Rangi ilikuwa inang'aa kijani na njano, rangi safi kabisa. Ilikuwa inang'aa, sasa hivi imekuwa mavi tupu, manzi tupu. Kweli sisi tunafanywa hivyo sisi? Jamani. Kwanza Mo achukue timu, Mo amechukue moja kwa moja timu mali yake timu. Hamna uchaguzi.
Simba Sports.
Simba ichukue yule achukue yule nani Mangungu, kumbe yule anasema Mo tena. Mo huyo anatolewa na Mangungu, Mangungu ashasema anamtoa.
Ah?
Mangungu achukue timu moja kwa moja, timu yake hii Mangungu. Mungu kwa shaka mpaka mbunge atashindwa kuchukua timu ile.
Eh? Anaweza.
Yeye akichukua timu ndio atafanya vibaya, achukue kombe ngo. Kwa sababu kwanza Mangungu mwenyewe na timu ya Kailani ile timu ile walisha kumpiga wale. Mmesahau nyie.
Tunakumbuka.
Sio alimpiga Mangungu wale. Mangungu nafikiri anaipenda timu. Ila pale yupo tu kwa sababu ndio mwenyekiti anabidi awepo tu. Lakini Mangungu ndio mwenye timu ile na Mangungu ndio atoki pale. Hakuna mtu hata wampige wamburuze. Timu mali yake ile. Bwana tunyewe si mavi kweli jamani, hivyo nyewe kwani na nyie na serikali inaangalia tu, sio wale watu wa afya kwa mazingira. Ah, jipite pale Jangwani kwenda kuangalia mimavi leo kunywa pale na Simba.
Wachukue hatua.
Wachukue hatua pale kali. Piga faini. Wale waliofanya hivyo wote wanajulikana, wita. Kuwachukulia hatua kali za kisheria. Kwani mkanye Jangwani? Vyoo mivioni. Haya bora basi wangeomba tunataka kunya tuwaonyeshe vioo. Pale vioo pale kuna vioo vingi vingine vipi vya uwanja sasa hivi unaojengwa.
Na sasa hivi mmewapa jina jipya kwamba mmewadhamini kwamba wanaitwa Vinyesi FC kama
Vote vioo hivyo. Ah. Watu kunya kunya tu makombe hawachui kaza kunya tu. Vinyesi hao kweli. Hao watu vinyesi. Yaani wao wanashindwa kuchukua makombe. Sawa, wanakwenda kunya kunya.
Na wakiachiwa hawa watakunya moto mpaka Karume watakuja kunya hao.
Eh?
Washazoea kunya hao. Eh, nyanya muamini nyama. Hivi nyinyi mnachukulia zamani hivi nyinyi Simba mnaona na kitimamu wale. Mashabiki wa Simba na chama nyinyi mnachukulia na kitimamu. Wewe mtu mwenye keza kwenda kunywa pale Jangwani kweli peupe pale Kariakoo pale Jangwani pale Twiga na Jangwani pale sehemu safi kabisa unaweza kunya kweli. Eh? Kwa hiyo akiachiwa taka Kariakoo atakunya, Karume ataenda kunya, Simba ataenda kunya, mji mzima utakuwa mimavi matupu. Kwa sababu wao wale wanakuwa mimarage wanakunya miai si midude gani, wapi na kunya tu hapa mjini. Nyinyi mnawachekea. Jamani, mwisho atakuja kutunyanyia hata sisi hao. Kwa sababu wanaongoza kwenye kunya. Mimi nimekuta mavi mpaka nimeshangaa. Mavi akanya binadamu, kanya tembo, kanya mdudu gani? Mavi ya binadamu hayo. Mamikojo nakwambia mijaa. Eh bwana we. Eh bwana we. Jamani Simba wanakunya nyinyi. Simba wanakunya jamani mavi mjini hapa. Hii balaa. Mimi ni umma. Hawezi kutunyia sisi mimavi kwenye klabu yetu bwana. Kwa hiyo bwana waambie bwana. Waambie jambo hili MZEE KADEGE kachukia kweli kweli. Mzee Pepeo kachukia kweli kweli. Mzee Msumi kachukia kweli kweli. Mzee Mkiope si kachukia kweli kweli. Mzee Mpaka kachukia kweli kweli. Wazee tumechukia. Wakatoa mavi yao pale manzi yaondoke pale. Wachina waendelee kujenga uwanja, Wachina wanasusa. Mavi ya mitawala pale Jangwani. Kwa nataka kutufanyia hivi? Kwa wivu gani? Eh? Yasi kuchukua kombe imekuwa kosa. Sasa nachukua kombe kwa mwakani anakunya tena. Mwakani anakunya tena. Kila mwaka tutakuwa tunanuka mavi tu pale kweli jamani. Yepe je mavi tu pale Jangwani. Kwa Jangwani kuna kwa sababu ya mavi sasa. Jamani sio staarabu huo. Sio staarabu huo. Sio staarabu huo. Hiyo ni dhambi kama dhambi nyingine. Huwezi kutoka nyumbani kwako kwenda kunya kwa mwenzio. Ukaenda kujaza mimavi kweli? Kweli. Alafu watu mnachekelea mnaangalia tu. Bodi ya ligi inaangalia tu. TFF inaangalia tu. Wapite pale waone mavi yale. Mimi nakwambia nimepita pale nimeshangaa. Mavi hayo imekuwa kuwaje? Kumbe ndio sherehe ya juzi kuchukua kombe la Ndondo Cup, kombe la ajabu ajabu Azam naye kalifanya makafanya fanyaje mpaka kajifunga mwenyewe. Haya yote kaita Azam. Yaani wakati mwingine hata Simba na ilaumu, lakini kifikiria sana Azam ndio mwenye tatizo. Unafungwaje na Simba? Wewe unafungwaje na Simba? Alafu unajifunga mwenyewe kwa nini? Kama ulikuwa uwezo kwa nini kabisa Yanga? Kwamba jamani mimi siwezi. Yanga mimi nakugharamieni nyinyi wazee wote vukeni. Twende Zanzibar nikachukue kombe mimi. Unaona? Kafungua Azam mavi mimi kuja Jangwani. Kweli haki? Hii haki. Hii haki. Hii haki. Na Yanga ina sheria na watu wengi. Kwani tusifungue kesi? Eh? Tukikusanyika wana Yanga wote nchi nzima twende kesi tukafungue kesi. Waliokunya pale tuwakamate, mimi nawajua kwanza wengine. Wamekunya mama makusudi kabisa. Mtu mkubwa mzima na akili zake anakunya Jangwani pale, sehemu kabisa safi ile Kariakoo jamani. Mtaa na Jangwani. Yaani imeniuma hiyo.
Basi MZEE Kidege wamekusikia na bila shaka tutajuzungumza mengi zaidi ya
Mimi nashukuru lakini mavi jamani yamejaa Jangwani jamani, mavi jamani. Jamani Jangwani kuna mavi nyie. Jamani Jangwani kumechafuka. Mpaka Wachina nasusa. Eh! Mavi nakwambia mtaa mzima manzi. Minzi tu unguruma pale mimi kwa hata mziki ukipiga, yani azani unapigwa msikitini pale sikiki. Siku na msikiti pale kulia pale. Pale karibu na msikiti je mkubwa, msikiti mzuri kabisa pale. Lakini leo umejaa manzi tu. Oh, mimavi tupo pale Jangwani. Yaani tunajuta kweli kweli, yani kwa watani wetu Simba sisi.
Nikushukuru.
Au washuke daraja sisi tupone jamani. Haya, asante sana, mimi nashukuru lakini na uchungu sana mimi. Haya.